La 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 la.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe, tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu ambazo zinazungumzia neema ya Allah tabaraka wa taala katika umma huu, au Allah tabaraka wa taala ametupa mwanzo mzuri tunaweza kuanza nao katika huu mwezi wa Ramadhani, ambao tunaweza kusema Ramadhani ni ufunguo wa mafanikio. Katika darsa iliyotangulia tulianza kuzungumzia na tukio zito ambalo limetokea katika tarehe ya Uislamu, nalo ni vita vya Badr. Vita vya Badr ni tukio ambalo lazima kila Muislamu alijue japo juu juu, si lazima kiundani, kwa sababu vita hivi Allah tabaraka wa taala ameviita Furqan, kwa sababu vimefarikisha baina ya haki na batil. Allah tabaraka wa taala kataka mfarakano huu baina ya haki na batil utokee katika mwezi wa Ramadhan, kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunaweza tukafanya matukio kama hayo yakatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukafarikisha baina ya haki na batil kama alivyofarikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, darsa iliyotangulia tulikuwa tunazungumzia mwanzo wa vita vya Badr, sababu ya vita na kutoka jeshi la Waislamu kutoka Makka, kutoka Madina mpaka Makka, ambao mji wa Madina zamani ulikuwa unaitwa Yathrib, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia katika mji wa Madina, mji ule ukabadilishwa kutoka jina la Yathrib ukaitwa Al-Madinatul Munawwara au Madinatu Rasulillah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika na jeshi lake katika uwanja wa vita alitafuta sehemu nzuri. Mtume kawaida yake kabla ya kuingia katika uwanja wa vita, kwanza anaenda kuukagua uwanja ule, akaukagua uwanja wa Badr, akawa amesogea na jeshi lake, akakaa pahala. Kuna sahaba mmoja anaitwa Al-Hubab ibn al-Mundhir akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, kukaa hapa ni wahi kutoka kwa Allah au ni rai yako? Mtume akamwambia ni rai yangu. Akamwambia basi mimi naona bora tuhame, tutoke hapa twende sehemu nyingine, tusogee mbele ili tuvipite visima vya Badr, visima vyote tuvifukie. Ndugu zangu wa Kiislamu, vita hivi tusisahau ni vita vimetokea katika mwezi wa Ramadhan. Taharuki aljeish, kutoka jeshi Madina kuelekea katika uwanja wa Badr ilikuwa ni mwezi 12 Ramadhan, na vita hivi vimeanza rasmi mwezi 17 Ramadhan. Masahaba walikuwa wamegawanyika makundi mawili, wapo waliofunga na wapo waliokuwa hawajafunga, kwa sababu huu ulikuwa ni mwaka wa mwanzo wa kufaridhishwa mwezi wa Ramadhani na ulikuwa ni mwaka wa pili wa Hijiria. Ndugu zangu wa Kiislam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mchoyo wa kufuata rai. Alivyopewa rai ile akaiona ni nzuri, akaifuata, akasogeza jeshi mbele mpaka wakavificha au wakavipita visima vyote ili adui wao asipate maji ya kunywa. Halafu wakatengeneza hodhi, wakatia maji ndani ya hodhi lile, atakayehitaji maji atakunywa maji katika hodhi lile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akalipanga jeshi lake kama kawaida alivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jeshi linapangwa kwa kutumia safu, kama vile tunavyosali tunakaa safu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jeshi lake alikuwa analipanga kwa safu na anataka safu zote zinyooke. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna matukio mengi yametokea, lakini makafiri walipofika eneo la tukio walikuwa wapo 1000 na Waislamu walikuwa wapo 300 na kidogo. Lakini makafiri sasa, Makuraishi wanahitaji maji ya kunywa, lakini maji visima vimefukiwa, visima vimepitwa, hawawezi kufikia visima mpaka walipige jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kuna mtu mmoja anaitwa Al-Aswad ibn Abd al-Asad. Mtu huyu akasema mimi nitakunywa maji. Akatoka anaonyesha ubabe, akasogea, anakaribia tu, Hamza akamtoa, akampiga upanga, akamjeruhi sana, halafu mwisho akammaliza. Baada ya hapa majeshi haya mawili yakakutana, wakasema, wakatoka Makuraishi watatu ili kufanya kitu kinaitwa mubaraza. Mubaraza ni kwanza mapambano ya ana kwa ana baina ya mtu mmoja mmoja. Wakatoka watu watatu kwa jeshi la Makuraish, akiwemo mtu mmoja anaitwa Utba ibn Rabi'a, akiwemo mdogo wake Shayba ibn Rabi'a, akiwemo na mtoto wa Utba anaitwa Al-Walid ibn Utba. Watu hawa watatu walitoka wanataka kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakauliza, nani atakuja? Tokeni, nani atakuja kutufanyia mubaraza? Watoke watatu kwenu nyinyi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaamrisha jeshi litoke watu watatu. Wakatoka watu watatu, walikuwa ni katika watu wa Kiansari. Watu wale waliotoka kwa ajili ya kupambana mubaraza ni Maansari. Makuraishi wakawauliza, nani nyinyi? Wakasema ni sisi ni fulani. Alikuwemo Abdullah ibn Rawaha, alikuwemo Muawadh, alikuwemo na mwingine. Watu hawa watatu walitoka kwa ajili ya kupambana katika mubaraza, lakini wakasema la, hatuwataki nyinyi, tunawajua nyinyi ni wazuri na ni wapiganaji maarufu, lakini tunataka watoto wa ami zetu, tunataka ndugu zetu waje kupambana na sisi. Akatoka katika jamaa zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa karibu sana, akamtoa ami yake Hamza ibn Abd al-Muttalib, Asadullah. Akatoka mwingine Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, mtoto wa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatoka na watatu Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib. Watu hawa watatu walikuwa ni katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wametoka wamekuja kupambana mubaraza. Ubaida ndio alikuwa mkubwa wao. Hamza ni ami, lakini alikuwa ni mdogo kiumri mbele ya Ubaida. Ubaida akapambana na mtu mzima mwenzake ambaye ni Utba ibn Rabi'a. Hamza akapambana na Shayba ibn Rabi'a. Ali ibn Abi Talib akapambana na Al-Walid ibn Utba. Mapambano yakaanza, Ali ibn Abi Talib akammaliza Al-Walid ibn Utba, Hamza akammaliza Shayba ibn Rabi'a. Lakini baina ya Ubaida na Utba ibn Rabi'a kidogo kulikuwa na mapambano ya kujibizana baina yao, akajeruhiwa Ubaida ibn al-Harith, Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib akajeruhiwa vibaya sana. Hamza wakaenda na Ali wakammaliza Utba ibn Rabi'a. Ndugu zangu wa Kiislam, baada ya tukio hili wakachukuliwa makafiri waliouliwa wale watatu. Ilikuwa ni mtikiso mkubwa sana katika jeshi la Makuraish. Wameingia hofu kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wakubwa katika jeshi lao washauliwa, na akiuliwa kiongozi katika jeshi inaleta taathira katika wale wapambanaji wadogo wadogo. Baada ya pale vikatokea vita vya kukutana ana kwa ana, wakaanza kupambana, huyu anapambana na yule na huyu anapambana na yule, na insha Allah tutatoa matukio madogo madogo yale yaliyotokea, sababu haya ndiyo tutazingatiana nayo au tutayazingatia. Ndugu zangu wa Kiislam, kuna mtu mmoja alikuwa ni kafiri mkubwa sana ambaye alikuwa anamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Abu Jahal. Abu Jahal jina lake ni nani? Watu wengi wanachanganya jina la Abu Jahal na Abu Lahab. Abu Lahab ni ami yake Mtume, anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, na Abu Jahal anaitwa Amr ibn Hisham, ni mjomba wake Umar ibn al-Khattab. Abu Lahab ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib na Abu Jahal ni Amr ibn Hisham, mjomba wake Umar ibn al-Khattab. Ndugu zangu wa Kiislam, Abu Jahal ndiye yule aliyekuwa anamuudhi sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Abu Lahab pia. Lakini katika vita hivi Abu Lahab hakuja vitani kwa sababu mbili tatu. Abu Jahal wakati anapambana kulikuwa na vijana wawili. Vijana hawa wawili wadogo wanamtafuta Abu Jahal. Walimfuata Abdurrahman ibn Auf wakamwambia, tunamtafuta Abul Hakam. Alikuwa anaitwa Abul Hakam kipindi cha ujahilia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akambadilisha akamwita Abul Jahal. Abul Hakam ni baba wa hekima, Abu Jahal ni baba wa ujinga. Mtume akamwita Abu Jahal kwa sababu alikuwa mjinga, Ana busara, lakini busara yake hakuitumia panapostahiki. Walipomuuliza Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman akawaambia wa nini nyie? Wakasema tunamsikia mtu huyu anamtukana sana na kamuudhi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia sawa. Akamuona anapambana akiwa juu ya farasi akiwa amelindwa, akamwambia mnamuona yule? Yule ndiyo mtu wenu mnayemtafuta. Wakatoka vijana hawa Muawadh na Muadh, wakaenda kumtafuta Abu Jahal, kumfuata Abu Jahal kupambana naye. Wakajaribu kupambana naye wote wawili, wakamchangia, wakamuangusha chini, wakiwa wanadhania kwamba Abu Jahal kashakufa. Wakaondoka wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanajitangazia kwamba washamuua Abu Jahal, lakini Abu Jahal alikuwa bado yupo hai, bado ananguruma, bado hajafa, isipokuwa ana majeraha mazito. Lakini kuna kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu mmoja, sahaba mmoja dhaifu, lakini alikuwa ana imani iliyokuwa nzito. Aliteswa sana Abdullah ibn Mas'ud na Abu Jahal wakati wa Makka. Abdullah ibn Mas'ud alivyomuona Abu Jahal akamparamia katika kifua chake na kukata kichwa chake, akawa amemmaliza Abu Jahal. Hii ndiyo habari kwa ufupi kabisa inayohusiana na Abu Jahal. Katika vita alikuwepo adui mwingine mkubwa sana wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf alikuwa ni jirani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa anamuudhi sana, si jirani mwema kwa Mtume. Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf alikuwa yuko na mtoto wake. Umayya ibn Khalaf katika kuja kwake katika vita imeonyesha udhaifu kwamba alikuwa anaogopa kuja vitani, na vitani yakatokea yaliyotokea, isipokuwa Umayya baada ya kuona watu wengi wanauliwa, mateka wanakamatwa au watu wanakamatwa, Umayya ibn Khalaf akaamua kutoka yeye na mtoto wake akamfuata Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni sahiba wake sana Umayya ibn Khalaf toka kipindi cha ujahilia. Abdurrahman ibn Auf jina lake la ujahilia si jina la Abdurrahman, alikuwa anaitwa Abdu Amru, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akambadilisha jina, akamwambia huwezi kuitwa Abdu Amru. Makuraishi walikuwa wanaitana majina ya bwana zao, kwa mfano Abdul Muttalib. Al-Muttalib ni ami yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib jina lake ni Sheiba, Sheiba ibn Hashim. Kwa hiyo akaitwa Abdul Muttalib kwa sababu kaonekana anatembea na Al-Muttalib, ami yake, akaonekana ni mtumwa wa Al-Muttalib, na walikuwa na ada hiyo. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Auf alikuwa anaitwa Abdu Amru. Umayya akamwita, akawa anamwita Abdu Amru, ya Abda Amru, ya Abda Amr. Wakati anamwita vile, Abdurrahman ibn Auf alikuwa hamuitikii Umayya akiitwa Abdu Amru, akamwita ya Abdallah, kwa sababu Makuraishi walikuwa wanaamini jina la Allah lakini hawaamini jina la Ar-Rahman. Ar-Rahman wanalikataa. Hata Suhail ibn Amru alipofika katika kuandika Sulhul Hudaybiyah, Mtume Muhammad alisema bismillahir rahmanir rahim. Suhail ibn Amr akamwambia amma Allah fa'arifuhu, amma ar-Rahman ar-Rahim fala a'rifuhu. Hata walifikia kumshuku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa anaabudu miungu wawili, alikuwa anamwabudu Allah na anamwabudu Ar-Rahman. Allah tabaraka wa taala akasema qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, kwamba Allah tabaraka wa taala na majina mengi, na majina ya Allah tabaraka wa taala ni mengi sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, Umayya ibn Khalaf alivyomuona Abdurrahman akamwita ya Abda Amr. Abda Amr akawa hamuitikii mpaka akamwita ya Abdal Ilah au ya Abdallah, akamuitikia. Akamwambia unataka nini? Akamwambia wewe kwa nini unashika ngao? Hizo ngao zitakusaidia nini? Hizo ngao achana nazo, njoo unikamate mimi niwe mateka wako. Umayya ibn Khalaf anamwambia Abdurrahman maneno haya, nikamate niwe mateka wako, mkamate na mwanangu, hutaki maziwa wewe? Nina ngamia ambaye atakupa maziwa ya kutosheleza ambayo hautapata katika Aljazira Alarabia. Yani maana yake ukinikamata mimi nikawa mateka wako pamoja na mwanangu, tutajitoa huru na ngamia mwenye maziwa mengi. Abdurrahman akatupa zile ngao zote alizokuwa amezibeba, akaenda kumkamata Umayya ibn Khalaf pamoja na Ali ibn Umayya ibn Khalaf, akawa ndio mateka wake. Anaondoka nao. Wakati anaondoka nao, Bilal ibn Rabah akamuona Umayya, ya Umayya ya adu Allah, Abdurrahman amemwambia Umayya, usiniharibie mateka wangu, usiniharibie kipato changu, hii ngawira yangu nimeipata, usinizuie. Yeye Bilali wala hajali, kwa sababu Umayya alikuwa anamtesa sana Bilal. Bilali akawa anatoa sauti kubwa ili maansari wasikie. Maansari wakawa wanasikia, wanafuatana na Umayya, wanafuatana na Bilal ibn Rabah. Wakamfuata Umayya. Abdurrahman akamwambia Umayya kimbia, lakini akashindwa kukimbia. Bilal akawa amemmaliza Umayya ibn Khalaf. Wapo wengi waliouliwa katika vita hii. Vita hii wamekufa Makuraishi 70 na wametekwa Makuraishi 70. Waislamu wamekufa kidogo tu, walikuwa ni 13 au 14. Ndugu zangu wa Kiislamu, vita hii ilikuwa ni nzito, lakini tunaona katika vita hii wale maadui ambao Allah tabaraka wa taala, wale maadui ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaombea dua mbaya kwa Allah tabaraka wa taala, wote wameanguka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja yupo Al-Kaaba, aliomba dua ya laana kwa watu 7. Rawi anasema tumemsikia Ibn Mas'ud anawataja watu hawa 7, lakini mmoja tumemsahau jina lake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa maudhi baada ya sala, yuko katika Al-Kaaba, akanyanyua mikono yake akaanza kuomba dua, Allahumma alayka bi Abi Jahl, Allahumma alayka bi Utba ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Shayba ibn Rabi'a, Allahumma alayka bil Walid ibn Utba, Allahumma alayka bi Umayya ibn Khalaf, Allahumma alayka bi Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na wasaba wamemsahau jina lake, lakini riwaya nyingine zinasema ni Imara ibn Utba ibn Rabi'a. Ndugu zangu wa Kiislamu, watu hawa Ibn Mas'ud anasema wote nimewaona wamedondoka katika uwanja wa vita, katika vita vya Badr. Shaiba, Utba na Al-Walid wamekufa katika mubaraza. Abu Jahal ameuliwa na wale vijana wawili. Umayya ibn Khalaf ameuliwa na Bilal ibn Rabah, na Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa katika mateka. Wakati wanaenda njiani, Mtume akagundua katika mateka kuna Uqba ibn Abi Mu'ayt. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtoa Uqba ibn Abi Mu'ayt, akamwambia Ali ibn Abi Talib, kamata upanga mkate kichwa chake, hamna msamaha. Uqba ibn Abi Mu'ayt akakatwa kichwa, wala hakufikishwa Madina. Yeye alikuwa anamuudhi sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uqba ibn Abi Mu'ayt ni yule ambaye alijaribu kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimkabasa au alimkaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kutumia nguo yake. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa anamwekea matumbo ya wanyama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa anamfanyia vituko vingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni matukio machache yametokea katika uwanja wa Badr, na yapo mengi sana yametokea, lakini hatutaki kurefusha kwa sababu maneno madogo yakawa mafupi yenye kuleta maana ndiyo mazuri na yanayopendwa. Insha Allah, ndugu zangu wa Kiislamu, vita hii ya Badr, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katoka Madina anaelekea kuuteka msafara wa Makuraish. Allah tabaraka wa taala akawa amemuelekeza kwengine. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anataka kufarikisha baina ya haki na batil. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba akili yao ilikuwa ipo katika mali. Allah tabaraka wa taala akawapangia wapate utukufu, na utukufu huo umepatikana baada ya kuwapiga Makuraish. Wakawa wamepigwa viongozi wote wakubwa wa Makuraish, na pia vile vile wakapata mali. Insha Allah, katika darsa yetu inayofuata tutaangalia baadhi ya matukio baada ya vita hivi. Kulikuwa na matukio machache yametokea, mengine ya kufurahisha, mengine ya kuhuzunisha. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La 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 la.